Lakini asijitambue, haruhusiwi kupokea chochote kutoka kwa Mungu. Zile roho za usingizi zinamfanya aidha alale katikati ya ibada. Unahubiri kama hivi, anasema mchungaji, ungeongeza zaidi, manake sauti yako ni kama inanibembeleza. Manake wewe unahubiri, unafundisha, yeye ndo kwanza anasikia usingizi, yani ndo kwanza analala. Manake hii ni dalili huyu mtu aruhusiwi kusikia. Kwa nini? Akisikia lile neno, inawezekana lile neno Mungu ndio amekusudia limsaidie kutoka kwenye vifungo vyake. Kwa hiyo adui anachokifanya, kwa sababu leo usingizi ipo, anampigisha usingizi, analala. Anaruhusiwa kuitikia amen, ila hajui point imetokana na nini. Nasikia tu amen. Huyu mtu ni mtu mzima, hajitambui, miaka inaenda lakini hashituki, yuko pale pale, miaka inaenda, akili yake ni mtoto mtoto, yani haeleweki. Humwelewi hivi, huyu ni mtu mzima. Huyu mtu unaweza ukafanya naye mipango. Yani kuna watu huwaelewelewi hata maamuzi yao, huelewelewi hata mambo yao. Yani unaanza kupata wasiwasi hata kufanya naye biashara. Kwa nini? Ana roho ya usingizi aliyopigwa nayo, ambayo inamfanya asifanye maamuzi yaliyo sahihi, ambayo inamfanya asiende kwenye kusudi la Mungu. Samsoni tunaona akapigwa roho ya usingizi iliyomfanya akatwe nywele zake zikaondolewa, akakosa uwezo wa kufanya chochote. Bwana apewe sifa sana. Adui akaanza kumtumikisha anavyotaka. Adui akishaiweka roho ya usingizi ndani ya mtu, akikunyuti leo usiende kwenye ibada, hauendi. Kwa nini? Anakucontrol. Adui akishakuwekea roho ya usingizi, wewe hutaki kumtolea Mungu, anakunyuti. Watu wanakuwa wazito. Kwa nini? Ana roho hiyo. Adui anapokunyuti, umri unaenda, haushituki. Baba yako ananyoa ndevu na wewe unanyoa ndevu nyumbani. Miaka 35 unaambiwa kuoa, unasema bado bado nipo kwanza baba. Mzee bado nipo kwanza hapa nyumbani. Yaani nisiondoki, ushituki. Wewe tayari umesharogwa, umepigwa usingizi wa kichawi. Umri unakwenda lakini haushituki. Kwa nini? Ni dalili mojawapo ya mtu aliyepigwa na nini? Na roho ya usingizi. Bwana pesa sana. Samsoni akapigwa usingizi, ndoto zake, hatima yake ikasimamishwa. Bwana pesa sana. Leo ziko hizi roho zinazoachiliwa kabisa. Wanasema sisi Bwana hatumlogi afe, sisi Bwana hatumpigi magonjwa, sisi Bwana hatuzuii biashara yake, ila tunachofanya tunampiga roho ya usingizi. Uje kuona mtu ni mvivu kuzidi maelezo. Watu wameamka saa 12, yeye kalala tu. Kalala tu. Saa 2 kalala. Wanapiga mpaka na chai, wanaenda kumwamsha, bado amelala tu. Anabembelezwa, bado amelala, anakuja anakunywa, anarudi tena. Huyu kapigwa roho ya usingizi. Ashumu huyu ni binti, anatarajia aitwe mke wa mtu. Huyu ni mume wa mtu anayelala mpaka saa 3, saa 4, saa 5, ni mume wa mtu huyo. Hakuwa kwenye maombi, ndo maisha yake yalivyo. Roho ya usingizi inapokuwepo ndani ya mtu inamfanya asijitambue. Bwana pesa sana. Na adui amtumie anavyotaka yeye. Roho ya usingizi iko ndani. Bwana Yesu apewe sifa sana. Umeona hiyo mambo? Tuangalie dalili mojawapo unapokuwa na roho ya usingizi. Lengo ni kujielewa uko mahali gani, lakini ukielewa pia ni kuchukua hatua. Bwana Yesu apewe sifa sana. Dalili mojawapo ya roho ya usingizi, Bwana apewe sifa sana. Huyu mtu kama ni mshirika, akifika kanisani wataimba nyimbo, waya wataimba, watapiga mapambio, watafanyaje? Ikifika kwenye neno unaanza kumuona 1, 2, 3, 4. Amen. Umeelewa? Haruhusi kusikiliza neno, ila anasinzia. Kwa nini? Uchawi, roho ya usingizi iko ndani. Anazuiliwa asilisikie neno, kwa sababu neno hilo litamfanya limfungue. Kwa hiyo hii roho ya usingizi huwa inafanya kazi kwa watu walionayo kuhakikisha ameruhusiwa kuingia kanisani, lakini wanasema wewe tutakufanya hautosikia lile neno. Kwa hiyo huruhusiwi kusikia neno, ila unaruhusiwa kusikia matangazo. Matangazo yale ya misosi, ukisikia tunaenda sehemu fulani, kuna wale huko makofi sana, hapo kachangamka, utafika ikiwa na nini cha changu, anachangamka vibaya mno. Lakini yale yanahusu maisha yake, nafsi yake yakombolewa, haka anapigwa usingizi. Hiyo dalili ya kwanza. Dalili ya pili ni hii, anapofika maeneo, hiyo nimekupa kanisani, maeneo ya biashara, anapotakiwa kufanya shughuli zake. Hapa inawezekana ni shuleni, mwanafunzi anasoma, mfanyabiashara anafanya biashara zake, akifika eneo ambalo lile eneo ni sehemu ya kutengeneza hatima yake, kuitengeneza kesho yake, watahakikisha wanamlaza. Je, kumwona mtu kwenye biashara unaona unagonga, unakuta mpaka udelele, yani amelala. Anaanza kujifuta ili akupimie mafuta. Amelazwa usingizi. Vitu vingi vitampita na anaweza akafunga duka kwamba mimi nimechoka. Na hii roho inapokuwepo ndani huwa inamfanya mtu akate tamaa, asiendelee tena na ile biashara, asiendelee na yale masomo, aishie njiani. Kwa nini? Ndani yake huwa inamkatisha tamaa, inamuona tena huwezi kwenda wewe, unaweza ukafanya vitu vingine. Kama ni mama wa nyumbani amefunguliwa duka na baba, baba utaanza kuona dalili za duka kufungwa taratibu. Hakuna sababu yoyote duka linafungwa. Kwa nini? Roho za usingizi ndani zilizoingia ndani ambazo zinamzuia mtu kufanya chochote kwenye maisha yake. Dalili nyingine ni hii, unapiga miayo kupita maelekezo ama maelezo. Miayo ni tendo ambalo binadamu ameumbiwa, hata mimi napiga, lakini iko kawaida ambayo Mungu ameiweka kawaida. Unapochoka kwenye mwili, mara nyingi unaanza kupiga miayo, mwili umechoka, ni dalili hizo. Una njaa, umefunga, wakati mwingine unaanza kupiga miayo. Kwa hiyo kuna kawaida ambayo binadamu ameiweka, Mungu ameiweka, ni ile kawaida. Lakini ile mwenzangu na mimi, umewahi kwenda kwa mganga anataka kupandisha mashetani yake? Umewahi kwenda hiyo? Anapandisha mashetani, anapiga miayo ya hatari yale mashetani yanapoanza kuja. Naanza kuona mpaka na misuli ya chachamaya nini. Yaani anapiga miayo ya hatari vibaya, unaweza kusema huyu jamaa anakwenda kunimeza. Miayo ya hatari, mashetani hayo ya ndani. Dalili mojawapo, aliyelazwa miayo kuzidi maelezo. Anapokuwa kanisani, maeneo ambayo yanajua kabisa huyu mtu anaweza akafunguliwa, kuna wakati mwingine anapata shida. Kwa hiyo inamfanya anakuwa vile, anakuwa yupo kwenye, anatoka kwenye ile hali ya kawaida ya kibinadamu, anakuwa hajisikii tena, hawezi akapokea, hawezi akapokea. Kwa hiyo anapiga miayo kuzidi maelezo. Hii ni dalili mojawapo ya kwamba una uvamizi, na hivi vitu vilivyokuja vimekuja kwa lengo la kukulaza usingizi. Vinaingilia wapi? Kuna mahali vilipopata mpenyo vikaingia ndani. Dalili nyingine ya mtu mwenye roho ya usingizi iliyoko ndani yake, huyu mtu yeye na ibada. Yeye na ibada. Sema usemavyo, ongea toka Januari mpaka Disemba unaimaliza. Kama ni mchungaji wewe utasema sana. Huyu mtu utamuona anakuja kama ilivyo desturi ya wengi, ambao wengine wanaenda makanisani, wanaenda siku ya Krismasi. Akimaliza Krismasi ni mpaka mwaka mwingine tena. Kuna wengine wenyewe katikati ya ibada hapana, yeye ni Jumapili tu, na inawezekana Jumapili kalazimishwa na mpenzi wake kwamba mme wangu twende kanisani, mke wangu twende kanisani. Mchumba anamwambia bwana, leo nakuja.
Njoo baby tuonane. Kwa hiyo kanisa wamelifanya maeneo ya makutanio. Wanakutana. Haya mambo yapo. Tumeyaishi. Hata mimi ni kuna wakati mchungaji mwambia bana tukutane kanisani, lakini tulikuwa tunasali. Bwana pesa sana. Haleluya. Hivi vitu vipo bwana. Kwani umwambie bana tukutane? Hivi vitu vipo. Dalili mojawapo ni mtu kutokusali. Kwa nini? Anasali Jumapili tu Jumapili, katikati ya harusi. Sasa fikiria mafundisho kama haya yanampita mtu. Yanampita mtu. Yatafundishwa lini tena? Kwa wakati gani tena? Utayafuatiliaje tena? Utayaonea wapi tena? Manake ni ngumu sana. Yanampita huyu mtu. Lakini huyu mtu kimsingi alitakiwa afunguliwe kupitia mafundisho haya. Alitakiwa apone. Kwa hiyo huyu mtu dalili mojawapo amelala. Inahitajika neema ya Mungu. Kubadilika inahitajika neema ya Mungu. Neema ya Mungu sana. Neema ya Mungu sana. Mwanamke mmoja akawa analia na machozi. Anasema, mchungaji, mimi nilipokutana na mume nilionaye, mimi nilijua atabadilika kabisa. Nikaamua kwenda naye hivyo hivyo tu tukaoana. Nikijua huko mbele atabadilika kwa sababu anasali sana. Lakini mchungaji, nipe pole. Hii ngoma haijabadilika. Tena imekuwa mbaya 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 zaidi. Kwa nini? Yako mambo ambayo mtu akishindwa kubadilika kwa sasa, injili inahubiriwa lakini anashindwa. Inahitajika neema sana ambayo wewe binadamu huwezi ukambadilisha, ila Mungu mwenyewe anatakiwa mbadilishe huyu mtu. Kwa hiyo roho ya usingizi inapoingia ndani ya mtu inamfanya ibada na yeye mbali mbali. Hii ni roho ya usingizi ndani yake. Hata kama unajiona ni mtumishi wa Mungu, unajiona ni mchungaji, unajiona ni nabii, unajiona ni mwalimu, unajiona ni mwinjilisti, lakini kama ibada yako ni ya mara moja kwa matukio, ni ngumu sana kukaa kwenye huo utumishi. Kwa sababu wanaokaa kwenye huo utumishi ni lazima wawe na muda mwingi na Mungu wa kuweza kujifunza. Ndipo ambapo utafika kwenye ile hatima. Kwa hiyo wako ambao wameuliwa kufika kwenye ndoto zao, wanaonekana ni watumishi wazuri, lakini wameshikiliwa kwenye roho ya usingizi, hawajifunzi, hawana muda wa kula neno. Biblia inasema kwamba mwanadamu amegawanyika katika sehemu tatu: ni mwili, roho, lakini nafsi. Chakula cha roho ni neno la Mungu. Sisi ni roho. Kwa asili yetu sisi ni roho. Hebu funua kitabu cha Waebrania sura ya 12 mstari wa 9. Nikuonyeshe jambo. Sisi ni roho. Yohana sura ya 4 mstari wa 24 inasema Mungu ni roho, nao wamwabuduo yeye imewapasa kumwabudu katika roho na kweli. Mungu yeye ni roho, sisi tumwabuduo. Tukienda mwilini hatumwabudu yeye, ila tukienda rohoni tunamwabudu yeye. Kwa nini? Yeye ni roho, si mwili. Manake wanaomwabudu yeye imewapasa watoke mwilini waende rohoni, ndio watakao mwabudu yeye. Nani amepata Ibrania? Umepata? Hebu nisomee. Inasema na pamoja na hayo tulikuwa na baba zetu wa mwili walioturudi. Ndio. Ndio. Rudia tena hapo vizuri. Anza tu. Pamoja na hayo tulikuwa na baba zetu wa mwili walioturudi, nasi tukawastahi.
Sikili, rudia hapo hapo sasa, hiyo nafsi kujitia hapo Kujitia chini ya Baba wa roho zetu. Kumbe yupo Baba wa roho yangu, wa roho zetu sisi. Umeelewa? Na yeye ni roho. Kwa hiyo sisi ni roho. Manake tulikuwepo mbinguni kabla ya kuvaa huu mwili. Umeelewa vizuri? Sisi ni roho. Bwana pesa sana. Sisi ni roho. Sisi ni nini? Ni roho. Na ndio maana sikiliza nikueleze. Sisi tunaposema umeokoka, ama ile concept ya kuzaliwa mara ya pili. Unaelewa maana ya kuzaliwa mara ya pili? Kuna mtu unaelewa? Unaelewa maana ya kuzaliwa mara ya pili ni nini? Alafu Biblia inasema tazama ya kale imefanyaje? Alafu imekuwa mapya. Sasa mbona nikisema, manake ukija kumwangalia epi umbo lake lile lile. Ya kale imepataje? Kama mtu anakuwa kiumbe kipya, concept imekaaje? Yaani mimi nikisema nimefanyika kuwa kiumbe kipya, mwili wangu uko vile vile. Nini kinachozaliwa? Nikodemo akamuuliza Yesu, inawezekanaje mtu kuzaliwa mara pili? Yaani mimi Nikodemo nilivyo mkubwa hivi, jitu zima, niingie tena kwenye tumbo la mama yangu, inawezekanaje Yesu? Nikodemo ilimchanganya kwamba inawezekanaje? Hivi nafundisha nini? Usingizi wa kichawi. Hasa huku nimeenda wapi tena? Bwana pesa sana. Haleluya. Kwa hiyo anajiuliza inawezekanaje? Nikodemo, inawezekanaje? Yesu anamwambia kilichozaliwa kwa mwili ni mwili na kilichozaliwa kwa roho ni roho. Concept ya kuzaliwa mara ya pili ni roho ya mtu ndiyo inayozaliwa, sio mwili wa mtu. Kinachozaliwa ni roho ya mtu, si mwili wa mtu. Ndio maana mwili wa mtu unabaki pale pale, lakini tunaanza kuona mabadiliko ya huyu mtu kwenye mwili kama kweli kazaliwa mara ya pili, yale matendo yanayotokana na mwili tunaanza kuona mabadiliko. Mimi nilikuwa napiga bia moja inaitwa Safari, sijui mpaka siku hizi ipo, lakini kwa maana ya kuzaliwa mara ya pili, Safari tena bye bye, wala ile kiu ya kunywa hiyo Safari haipo. Kwa nini? Kuzaliwa mara pili. Kinachozaliwa mara pili ni roho ya mtu. Biblia inasema hivi, Mungu hutupatia moyo na Mungu hutupatia roho wake. Unaelewa vizuri? Yaani Mungu anakupatia moyo na Mungu anakupatia roho wake tena. Unapomkiri yeye kwamba kuwa Bwana na Mwokozi wake, na unapoanza kuishi kwenye kweli yake, Mungu anakupatia moyo mwingine, anakupatia roho nyingine. Funua, turudi kwenye uchawi wetu kule, nini ni uchawi. Tumalizie hapa. Funua Ezekiel, sijui huku tumefikaje, lakini Mungu alitaka tu tufike kwanza. Bwana pesa sana. Turudi huko, ndio maana ya kuwa darasani. Tafuta kitabu cha Ezekieli haraka haraka hapo, turudi tulikotokea. Ezekieli sura ya 36 mstari wa 26 unasema hivi: nami nitawapa nyinyi roho, nami nitawapa nyinyi moyo mpya, nami nitatia roho mpya ndani yenu, nami nitatoa moyo wa jiwe uliomo ndani ya mwili wenu, nami nitawapa moyo wa nyama, nami nitatia roho yangu ndani yenu, na kuwaendeshea katika sheria, na kuwaendeshea katika sheria zangu, nanyi mtazishika hukumu zangu na kuzitenda. Kwa maana Huwezi ukashika sheria za Mungu ukiwa na moyo huu mgumu, moyo wa jiwe. Umeelewa vizuri? Ila kama Mungu atatoa akaweka moyo wake, akaweka roho yake, ni rahisi kushika sheria za Mungu, ni rahisi kuyafanya mapenzi ya Mungu. Kwa nini? Mungu ametia roho wake. Tunapata ugumu kwa nini? Mungu hajaachilia roho wake awe ndani ya mtu. Bwana apewe sifa sana. Sayansi, kisayansi, mwili wa binadamu una nini? Nisaidieni. Mwili wa binadamu huku ndani kuna nini? Kuna moyo, kuna nini? Kuna nini? Naambiwa vitu vingi, kuna maini, kuna utumbo, kuna nini. Sema maini, mimi ulimi unaanza kutamani tamani. Bwana Yesu apewe sifa sana. Sasa kwenye mwili kuna moyo. Kazi ya moyo ni kusukuma damu, si ndio? Inasukuma damu itembee kwenye mwili. Sasa Mungu anasema tunapookoka, tena nilipoiona hii nikasema yes. Hili andiko mimi nimelibeba. Nikamwambia Mungu nipe kutembea kwenye hii neema. Kwa nini? Mungu anasema nitaweka moyo. Yaani kuna mahali madaktari wanasema moyo wako umeshindikana. Unarudi unamwambia Bwana, mimi nakutumainia wewe. Umesema unaweka moyo. Kama unaweka moyo, unaweza kuweka figo, unaweza kuweka bandama, unaweza kuweka chochote ndani yangu. Kwa nini Bwana wewe umesema unaweka? Sasa tunaanza kuona mtu anapookoka ama mtu anapozaliwa ana moyo, ana figo na nini, lakini Roho wa Mungu huwa anaingia baada ya mtu kumkiri Kristo, kuokoka, kuishi maisha yanayompendeza. Roho wa Mungu anaingia ndani yake. Kule ndio kuzaliwa mara ya pili. Anapoingia anabadilisha mfumo wa mtu, fikra za mtu, mienendo ya mtu, matendo ya mtu yanabadilika. Kwa nini? Amezaliwa upya. Roho wa Mungu akaingia ndani. Unapomuona anasema mtu, mimi nimeokoka, naenda mbinguni, lakini ukianzama matendo yanakataa. Hata Biblia inasema mtu utamtambua kwa matendo yake. Mtu utamtambua kwa matendo yake. Lakini Biblia inasema kabisa mti usiozaa matunda na ukatwe. Sisi tunapookoka, yako matunda ambayo Mungu anayatarajia yaanze kutokea kwako, yaanze kutokea kwangu. Na Mungu anasema usipozaa matunda maana yake humfai. Matunda yapi hayo? Watu wanaposema tumeokoka, hata jamii nyingine inataka kumuona huyu mtu aliyeokoka. Wako wapagani wanajua kwamba mtu aliyeokoka hataki kuwa hivi. Kwa hiyo yule roho anapoingia ndani anakufanya uanze kuishi tofauti na ulivyokuwa unaishi awali. Roho wa Mungu anapoingia kwa kahaba, kahaba anauacha uzinzi. Mwangalie mwanamke mmoja anaitwa Rahabu. Roho wa Mungu akaingia ndani. Alikuwa ni kahaba mashuhuri, international, ngoma ya kimataifa. Ahongwi kilo ya maembe, ahongwi michembe, ahongwi mchicha. Unajua kuna watu wanaongwa mchicha tu, anaongwa matole, kwisha habari. Yule ni international. Hata leo kwenye nchi yetu hapo wanatembea na watu wakubwa wakubwa, mambo yao ni makubwa makubwa. Lakini Roho Mungu anapoingia ndani anabadilisha. Mungu anasema nitaweka roho, nitaweka moyo. Ukiona mtu anasema nimeokoka, lakini ukianza kumwangalia kuna vitu vinakataa. Ameokoka mdomoni kwa kutamka, lakini mbingu hazijakubali wokovu alionao. Na ndio maana matendo ya mwili hayamuacha. Ndio maana kuna vitu vinakataa ndani yake, hajaokoka kikweli kweli. Kwa hiyo huyu mtu akija kuokoka katikati ya safari, utamuona kubadilika kwake.
Kuna watu wako makanisani kwa sababu ya mwilini, kwa vitu vya mwilini. Yesu akasema wengine wako hapa kwa sababu mnataka mikate. Kuna watu walimfuata Yesu kwa sababu ya mikate, kwa sababu ya kula tu. Kuna watu wako kanisani kwa sababu zao, hawajaokoka. Wengine wanasali wawalizishe watu waliowazunguka, waonekana wanakwenda kanisani, aonekana anakwenda, lakini ukweli si moyoni, si moyoni. Aliyeokoka kuna badiliko tangu ile siku alipompokea Yesu. Tangu siku hiyo unaliona badiliko la kweli la huyu mtu. Hiyo ndo zana ya kuzaliwa mara ya pili. Mungu anaweka roho yake ndani. Na kwa maana nyingine anaposema nakupa moyo, maana yake kuna vitu ambavyo pia vinatoka. Mungu anaiachilia roho yake. Na ndio maana maandiko yanasema hata Yesu wakati anasoma kitabu cha Isaya akasema roho wa Mungu yu juu yangu, amenipaka mafuta. Bwana apewe sifa sana. Maana yake roho wa Mungu anapokuja juu ya mtu fulani, anapoingia ndani ya mtu fulani, anakuwa mtu wa tofauti, anaanza kuishi kwa namna ya tofauti. Bwana Yesu apewe sifa sana. Haleluya. Huko tulikwenda, roho wa Mungu alitaka tupite pite. Bwana Yesu apewe sifa sana. Lakini concept ni hiyo. Dalili nyingine, hawa watu usingizi wa kichawi. Huyu mtu unamfanya awe kinyume na watu wengine. Mnapanga zuri lakini atapinga. Kwa nini? Ana roho ya kuzuia vitu kwenda mbele. Anazuia. Iwe ni kiongozi utamwona anazuia. Unaongea hiki kama mchungaji lakini anazunguka, anaanza kuwapandia ubaya watu wengine. Kwa nini? Lengo ni kuzuia. Hajitambui. Haelewi tunataka tuende mbele. Yeye anaturudisha nyuma. Ana roho ya usingizi ndani. Jambo jingine, huyu mtu kwenye habari ya utoaji, ndio wale wanaoinamaga. Sikia habari ya utoaji, anasema ili alinihusu, anainama. Ama ameshajua kabisa, wanaanzaga wanaabudu ratiba ibada, wanapiga sifa kidogo, alafu ukiona matangazo mzee kanyanyuka, ukiona mchungaji anakaribishwa, unajua mko tunakokwenda kwenye matoleo. Kwa hiyo ananyanyuka, anaenda chooni. Anaenda chooni. Na vyombo siku hizi vimeboresha. Anaenda kule, hata aende kujisaidia. Anakaa huko anasikia mpaka wametoa, ndo baadaye unamuona anaingia. Anaingia kwa gia, wanasifu. Kwa sababu anajua pale wanaenda kusifu kwenye neno. Unaona anaanza kuingia, Bwana ni Bwana. Anaingia huyo kanisani. Kuna nini? Kuna jukumu moja kalikwepa, roho ya usingizi. Hakuna baraka ambazo zinakuja bila mkono kunyoosha kumfanyia Bwana. Kamwe haiwezekani. Nakwambia usiku na mchana, haiwezekani. Mungu anataka tufanye. Mungu anataka tumtendee. Mungu anataka tumtendee. Tufanye. Namfurahia mfalme mmoja wa nchi fulani, nimemsahau. Wakati wana wa Israeli wako utumwani, akawaambia kwenye taifa lake, na huyu mtu alikuwa sio Mwisraeli, akawaambia watu wote kwamba hakikisheni wana wa Israeli nataka warudi wakamjengee Bwana hekalu. Nyinyi watu ambao mko ndani ya hii nchi, hakikisheni mnawapa hao watu fedha na vitu vya kwenda kumjengea Bwana wao. Waende. Alitumiwa na Mungu. Unapoona kwenye habari ya kutoa wako ni shida kwa habari ya Mungu. Lakini ukiletewa kadi ya harusi, unaenda kwenye hiyo kamati ya kwanza, unapiga pale, mtu unasema mimi nitatoa 500,000, lakini kanisani haufanyi, una roho ya usingizi. Hakuna unachokijenga, ila huu ufalme tunaoujenga wa Mungu, mimi nitaondoka, lakini kile ninachokifanya kitabaki, kitaishi, kitatetea uzao wangu. Hiki ninachokifanya, mbingu inaratibu, itaona huyu mtu alisimama, huyu mtu alifanya. Kuna wakati mwingine yale ninayoyafanya, vile ninavyojitoa na vile ambavyo Mungu namfanyia kwenye yale anayonipa kama baraka, nazirudisha kwake. Yako mambo mengine sitohitaji kuomba, ila Mungu atanitendea tu. Kwa nini? Nina mkono wa kutoa, kumfanyia Bwana, kumwezesha Mungu ili mambo ya kwake yaende. Kwa jambo jingine kwenye dalili ya usingizi, watu wamepigwa usingizi. Watu wanamuibia Mungu. Ukisoma maandiko yanasema mwanadamu ananyibia, atanyibia kwa namna gani? Hatutoi sehemu ya 10 ya kazi tunazozifanya. Hivi tuulizane ukweli, unakuja kanisani, iwe ni katikati ya wiki, kama kuna kitu ambacho Mungu amekupatia, jifunze, weka kwenye bahasha, muone mchungaji wako, achilia, hii ni fungu la 10, mpatie. Kuna wengine hatuna uwezo wa kukaa nao mpaka Jumapili, inatokea shida umepita nayo. Jifunze, ukiipata ipeleke, ipeleke, iachilie. Ni kanuni ya kimungu, fanya hivyo. Yaani ndivyo ilivyo, huwezi ukabadilisha. Nimezaliwa yanafundishwa, nimekuwa na mimi nimeanza kuyafundisha, yamo kibibilia, ninayaishi, ninayafanya. Kwa nini? Ni agizo la Mungu. Jiulize Jumapili ama hivi tulivyo, tukijiuliza tu hapa, ni kweli kuna watu ambao hawajaingiza toka asubuhi, hawajatengeneza faida. Watu wako waliotengeneza faida, lakini je, umetoa ile faida kumpa Mungu kwenye kile ambacho umekifanya? Aya, si katikati ya wiki, mwisho wa wiki, je, unasimama kumtolea Mungu? Mimi nitakwambia ukweli, nikinyamaza nitaulizwa, lakini nikisema ukweli mimi ninanawa, mimi namaliza. Unapoona watu wawili watatu wamesimama wanatoa fungu la 10, tafasiri hawa watu wote hawana kazi Mungu, hawa watu wote hawajaingiza chochote Mungu. Manake ndio hivyo inavyoonekana mbele za Mungu. Lakini kweli haujaingiza, kweli hujafanya kazi ambayo imekupa kipato cha kusimama kumtolea Mungu. Hii ni aibu, tena aibu. Tutapiga majeshi, utaomba, utafanyaje, lakini yako maeneo utakwama, utakwama. Roho ya usingizi. Na nikwambie hivi, utakwepa kwa Mungu, lakini iko sehemu zile baraka zako, zile nguvu zako, kuna anayezitumia. Kama hutaki zitumike na Mungu, kama ni fedha, kama ni mali, yuko anayezitumia. Ana namna ya kuzitumia, ana namna ya kuzitumia, namna ambavyo zinatoka, iko namna. Bwana Yesu apewe sifa sana. Iko namna. Ndio maana ukienda unajiachia kwenye harusi, unatoa sherehe ya siku moja, mtu anatoa milioni, lakini mchango wa kawaida umeambiwa tu toa laki, ila mtu anajitungua wala hajabustiwa, asema mimi 2 3, lakini kanisani hawezi. Akifanya sana amefanya kwa udogo, afanya kwa udogo, amefanya 10,000, amefanya ngapi, amefanya yani kwa udogo sana. Lakini kuna mahali akitoka kanisani hapo hapo ambapo aidha ametoa 1000, ametoa 500, ametoa ngapi, anaweza akaenda akatoka hapa akapigiwa simu, akakutana na marafiki, akatumia kile zaidi alichokitoa kwenye ibada, akapiga misosi hapo. Unajiuliza, hivi nilichokitoa kanisani na huu msosi niojiachia hapa kweli ni sawa? Mwana Mungu, tusidanganyane. Hii ni roho ya usingizi inayomfanya mtu asijitambue. Na hivyo hivyo kwenye hiyo roho ya usingizi, si tu kwa kanisani, kwenye habari ya utoaji, wako hadi wa baba wa mama waliopigwa roho ya usingizi. Akutane na marafiki, atawapiga supu, supu, supu ya hatari. Na sasa hivi supu yenyewe ya samaki hujawa na 7,000 hivi, hujala supu hiyo eleweka. Manake uwe na 7,000 ndio ule supu ya ukweli. Wanakutana watatu, anawapiga kama walivyo. Lakini nyumbani ameacha mama, anamwambia bwana, hebu fanya maarifa yako. Fanya maarifa yako, eh? Fanya maarifa yako. Huyu mtu si kwamba hana hela, ila roho ya usingizi iliyoko ndani ambayo inamzuia kujali familia, ila watu wa nje, watu baki, anawaona ni muhimu kuliko familia yake. Watu wa nje anawaona ni muhimu kuliko Mungu wake. Hii ni dalili ya roho ya usingizi. Mtu ambaye hana roho ya usingizi, kwake anapaacha vizuri, hata kama akienda mtaani anakula na marafiki, anajua kwangu wako vizuri. Bwana Yesu apewe sifa sana. Siku moja mimi nienda sehemu, nikakaa, nimepata hela, nikapiga supu moja ya kuku hatari asubuhi asubuhi na chapati, nikapiga pale, yani nikakaa vizuri, nikashushia maji, nikapiga na juisi asubuhi, yani nikasema yes. Nafsi kaniambia hivyo umekula kuku kule nyumbani. Ikanisumbua, ikanitesa. Nikaita boda boda fulani, njoo. Nikaenda nikachukua kuku, nikamwambia peleka nyumbani.
Peleka nyumbani. Kwa nini? Wakale na wao. Hiyo ndio inaitwa kubalance, ambayo unaona kwamba unafanya tendo lakini unajiuliza, hatukatai kula huko umejisikia, lakini umepuachaje? Umepuachaje? Wewe unapiga wenzako umeacha na dagaa huku, unatumia let's say mpaka 8,000 10,000. Ile 10,000 ukichukua kilo ya nyama ukachukua mchele, mmekula kama familia, mmeenjoy. Unaona kitu? Huyu ni mtu ambaye ana roho ya usingizi, ana balance. Kama nyumbani umepacha vizuri, wamepiga nyama labda mfano jioni, na wewe umejisikia huko ujitungue, haudaiwi na Mungu. Kwa nini? Wako vizuri na wenyewe wana enjoy kama kawaida, na wewe umepiga kule. Kwa hiyo ngoma imebalance. Bwana Yesu apewe sifa sana. Haleluya. Hii ni roho, ni dalili za mtu aliyefanyaje? Aliyelazwa usingizi. Bwana apewe sifa sana. Amelazwa usingizi. Amelazwa usingizi. Mwana wa Mungu lazima tushtuke. Kwenye maombi hawezi akafika. Yeye kila kitu yuko nyuma. Umelala usingizi. Sikiliza nikwambie, kuna vitu kwenye maisha yako hautoviomba, ila utafanya tu kama shughuli fulani, na Mungu anakujibu kwenye hicho unachokifanya. Mtu mmoja nikaa nasikiza ushuhuda, akanamwambia mchungaji, ilikuwa ni jana, kanaangalia TV moja ya Kenya, akasema mimi nilianza kujipa utaratibu, naenda kufagia kanisani, alafu namwambia Mungu muokoe mume wangu ambaye ni mlevi kupindukia. Nafikiri mchungaji tulikuwa wote. Akasema mimi nikajipa tu utaratibu, naenda nafagia, ile ninavyofagia, kila ninapofagia namwambia Mungu, namwambia Mungu, namwambia Mungu, namwambia Mungu kwamba Mungu okoa huyu mtu, okoa huyu mtu, okoa huyu mtu. Maanake kuna maeneo yote yameshaka vizuri, lakini akapata engo ya ufunuo. Kuna mahali ukikaa nyumbani mwa Bwana, Mungu atakupa ufunuo kutoka kwenye tatizo unalohitaji. Huyu mama akapata ufunuo kufagia. Huyu mama anashuhudia, anacheka, anasema hivi, siku hizi tunacheza mpaka michezo ya kitoto na mume wangu. Yaani anacheka, anafurahia. Anasema mchungaji, siku hizi tunakimbizana pale nyumbani. Yaani ananikimbiza na mimi ananikimbiza, wanacheza. Wewe umecheza lini na mume wako? Mungu akisha balance mambo unacheza. Fikiria huko kwenye ngome yako, geti kubwa pale, umekaa pale, hata kama hivyo hivyo uraiani hapo. Kwa hiyo hujaona kuona mtu mke wake anachambua mchele hapo, alafu yeye anakatakata nyanya hapo. Wananzengo wanasema huyu kashakalishwa. Hajakalishwa. Mungu akiyatengeneza mambo, mtafanya vitu ambavyo wanadamu wanakuwa wanashangaa. Kwa yule mama anasema sasa hivi mpaka tunacheza, anacheka na furaha, anasema mume wangu ana muda hanywi pombe. Mpaka siku hizi nashangaa anarudi anakaa na watoto, anawapa ushauri. Alikuwa hawapi ushauri. Lakini anasema mimi nimesimama kwa Bwana vizuri, ila Mungu alinipa ufunuo wa kufanya usafi. Kwa yako mambo mengine kwa kuomba inawezekana usijibiwe. Yako mambo mengine kwa kujitoa kumfanyia Bwana bila kulalamika. Na ndio maana kanisa hili kuna vitu vingi tumeviacha. Unajua tukitembea kwa sheria wakati mwingine tunaweza tukachukizana. Wakati mwingine mimi unaweza ukanitoa hata kwenye mudi. Hivi nimepanga happy ndio anatakiwa afanye usafi. Alafu nafika saa 9 au saa 10 hapajafanywa usafi. Sio umeniharibia siku. Bora mimi nijijue kabisa ni mjumbe ambaye ni wa Bwana, ambaye chochote kikikaa kijakaa mimi nakifanya. Kwa nini? Sibebi mtu, nina amani. Biblia inasema ukitaka kuwa mkubwa kubali kuwa mdogo. Watumikie tu wengine. Majira ya Mungu kuheshimisha atakuheshimisha. Kuna mahali hata kama kuna watu wengine hawatambui umuhimu wako, hawatambui thamani yako, wako watu wengine ambao Mungu atawaleta kwako ili waone. Kwa hiyo watakaa, wewe fanya wala usinungunike. Hiyo ndio formula ya Mungu ambayo ukielewa kupitia maandiko wala huwezi kunungunika, utafanya tu. Ndio maana sisi hapa tumeachia, tunasema wa mama mje siku fulani, uje usije utakuta mambo yamekaa sawa. Vijana mje siku fulani Jumamosi, uje usije Jumapili ukija utakuta vitu vizuri. Labda ukituongezea wewe utachukua leso yako. Yaani hapo mtu anaona anachukua leso yake anaanza kuvuta.
Unampimia tu, unasema la. Anafuta leso yake, unakaa. Ukishamaliza ibada mwingine anaondoka, hajuagi viti vinakaa wapi, hajuagi kila kitu. Kwa hiyo anaingia, anakaa, wakishasema eme amekula kona, huyo kapotea. Na wako watu hao wanashajua formula ya hapa ni kubeba viti. Kuna watu wanakuja kushangaa, ukiangaza mchungaji huone umeshakula kona. Nakwambia kuna vitu vingine hata uwekewe mkono haviwezi kutoka. Kuna vitu vingine, kuna namna ya kutembea na Mungu. Mungu anakufanyia. Bwana pesa sana. Na ukiishi namna hiyo hata kwenye familia, ukiona mtoto ambaye mara kashika huku, kapangiwa kazi mtu mwingine, lakini mtu mwingine hajafanya, yeye kaifanya, anunguniki. Huyo mtoto mahali popote atakapokwenda ana uwezo wa kuishi popote. Yule anayepangiwa anaanza kulaumu, fulani hajafanya na mimi sijafanya, au nimefanya nimembakizia. Huu ni mzigo unahitaji kuombewa.